Zangu wapendwa sana, akina kaka na dada katika Kristo, ninachukua nafasi hii jioni hii ya leo kwa mara nyingine niwakaribishe nyumbani mwa Bwana katika majira haya na wakati huu ambapo ni wakati ambao Mungu yeye mwenyewe ameweza kupendeza nasi kwa kuwa ametuita na tumeitika. Tunakuja hapa na mioyo yetu ikiwa imejawa na shukrani kwa mengi ambayo tumepita nayo, lakini yale yote ambayo tumeweza kuyafanya na kuyafanikisha, lakini yale ambayo tulitaraji kuyafanya lakini bado hatujayafanikisha, yote hayo tunajua ya kwamba bado Mungu wetu tunaendelea kumtegemea katika kila hatua na katika kila jambo. Ongozwe na neno kutoka katika kitabu cha Luka sura ni ile ya 12 mstari ni ule wa 3, nami nitaweza kuusoma. Basi Mariamu akatoa ratili ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguuni, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Ni maneno ambayo yanatukumbusha juu ya kisa cha mama mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mariamu. Mwanamke huyu Mariamu ni tofauti na yule ambaye ni mama yake na Yesu Kristo, kwa sababu hapo kwa wasomaji wazuri wa Biblia watakuwa wana kumbukumbu vizuri na kupitia kisa hiki. Mariamu huyu anakuja kipindi ambacho ni karibia na majira ya kufa kwa Kristo, karibia na majira yale ya Pasaka. Ilikuwa inaelekea sasa, kama leo hii tungeweza kusema kwamba inakaribia karibia Pasaka. Na katika kipindi hiki neno hili kama litatumika katika neno la Hubiri watasema kwamba ni katika kipindi ambacho ni cha Kwaresima. Lakini Mariamu anapokuja zikiwa zimesalia siku 6 kabla ya Pasaka, anamkuta Yesu katika Bethania alipokuwa yule Lazaro ambaye Biblia naye hutuambia katika Injili kadhaa ya kwamba huyu aliweza kufufuliwa na Yesu. Lakini Yesu Kristo, Biblia ukirudi nyuma kidogo inatuambia kwamba wakiwa wamemwandalia karamu, naye Martha akawa akimtumikia, lakini Lazaro alikuwa mmoja wapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye, huyo Lazaro ambaye alifufuliwa. Katika nyumba ile walipokuwa wameketi, kukawepo na mwanamke mmoja ambaye aliweza kuja, na ndiye sasa tunakwenda kumuona jioni ya leo katika somo letu la Biblia, ambaye anaitwa Mariamu. Na yeye ujio wake alikuja pale na alipomuona Yesu Kristo, na Biblia katika Injili nyingine husema ya kwamba mama huyu alikuwa ni mama ambaye alikuwa akipata mapato yake, akipata fedha nyingi, akipata vitu vya thamani kutokana na biashara ambayo kwao ilikuwa haipendezi. Mwanamke huyu, Injili nyingine husema ya kwamba alikuwa ni kahaba. Na alipokuja kwa Yesu Kristo alikuwa amemzunguka, wengine waliweza kushangaa ni kwa namna gani huyu kweli, kama ni nabii, kama ni mwana wa Mungu, kama ni mtu ambaye amekuwa akituhubiri mara zote na akitufundisha mambo ya mpasayo Mungu, inawezekanaje aruhusu mwanamke huyu aweze kumsogelea? Lakini haya yalikuwa ni mawazo yao na mawazo ambayo mama yule aliyokuwa nayo. Aliweza kuona ya kwamba hakuna kitu anachoweza kutoa katika vile vitu alivyonavyo isipokuwa yale mafuta ambayo Biblia inasema ya kwamba yanaitwa marhamu. Na Biblia husema ya kwamba mafuta haya yalikuwa ni manukato yenye thamani sana. Kama ambavyo tunasikia hivi leo, kuna watu ambao inawezekana wako vizuri kiuchumi, au inawezekana ni vile ambavyo wanahitaji wao na wanapenda, wana uwezo wa kwenda katika maduka ambayo huuzwa manukato na kununua manukato ya ghali sana. Na wakati mwingine akikwambia thamani ya yale manukato, inawezekana ukasema ya kwamba huyu ni mbadhirifu, huyu anaharibu fedha. Kwa nini hizi fedha asingeliweza kuzifanyia mambo mengine ambayo inawezekana labda yangelikuwa ni yenye faida nyinginezo, ambazo hata kama yeye basi hawezi kufaidika, basi akawagawia watu wengine ambao wana uhitaji. Lakini Mariamu huyu akachukua mafuta hayo ambayo hata jina lake linaelekea kufanana fanana na jina lake, akaenda na Biblia katika Injili nyingine huanza kusema ya kwamba akamuinamia Yesu miguuni, akawa akilia na akimwagia machozi na akimfuta na nywele zake. Lakini zaidi ya hapo akachukua yale mafuta ya thamani na akawa akimpaka kwenye miguu. Tunapokwenda mbele, Tunaona akiwa anafanya kitu cha namna hii, kitendo cha namna hii, kama nilivyotangulia kusema ya kwamba wako watu wengine, kama ingeliwezekana hata wewe ukanunua mafuta ya thamani ya namna hiyo au manukato ya hivyo, wako watu watasema huyu ni mbadhirifu, anaharibu fedha. Unajua katika ulimwengu huu wako watu ambao huwa wakati mwingine wanataka kuleta mipango ya kupangiana katika matumizi ya fedha. Yaani kama mtu ni tajiri, ukiona ya kwamba ananunua labda kitu cha thamani, labda leo hii tukisema matajiri huwa wanapenda sana kununua vitu vya thamani sana. Utasikia tajiri anaweza akanunua hata ndege ya kutembelea yeye mwenyewe, lakini unajiuliza ndege ile hana uwanja, atapaki kwenye uwanja wa serikali. Mwingine amejitafuta akajipata, anaweza kutengeneza hata sehemu. Niliwahi kuona tajiri mmoja mahala fulani amenunua ndege kabisa, ana hata uwanja wake, yani nyumbani kwake ana eneo ambalo linatosha hadi uwanja wa ndege kuwepo. Lakini wengine wanaweza kusema sasa huyu ni mbadhirifu, si angeishia tu kwenye kununua vyombo vya usafiri vya chini. Ndege si anaweza akaenda akapanda. Tena ziko siku hizi ndege unaweza ukapanda hata daraja ambalo wanasema ya kwamba ni la wale watu ambao ni daraja la kwanza, yani unaweza ukapanda sehemu ambako ni ndege lakini kama chumba uko peke yako, ambapo vyumba vile vinakuwa na thamani sana na siti zile za thamani sana. Lakini tukirudi kwa Mariamu, yeye hakuona shida ya kununua mafuta ambayo ni ya thamani na wakati wote kukaa nayo. Na katika kuwaza kwangu kwa namna nyingine, Mariamu huyu mafuta haya alikuwa akiyatumia yeye kuweza kujipaka wakati mwingine, na angeliweza labda kukatiza hapa, wote tungeliweza kushangaa tukasema, ai, huyu hapa amepita mtu ana manukato haya ni ya namna gani? Manukato haya ni aina gani? Wakati mwingine wengine wanaweza kalazimika hata kutafuta jina lake, thamani yake, vitu vya namna hiyo. Sasa mtu mmoja ambaye alikuwa pamoja na Yesu Kristo miongoni mwa wanafunzi wale mitume 12, miongoni mwa waliokuwa nao mmoja alikuwa ni Yuda. Yuda, kama ambavyo nimeweza kutangulia kusema, baadhi ya watu ambao ushangaa baadhi ya watu wakifanya matumizi yao, lakini matumizi ya Mariamu ambayo yalikuwa ni ya tofauti anapeleka kwa Yesu Kristo na kumpaka. Yuda akasema, hii Mariamu kwa nini isingeuzwa na wakagawiwa maskini? Kwa sababu maskini wako wengi. Mstari wa 4 Biblia inasema vizuri kisa hiki ama maneno ya Yuda haya hapa. Anasema, basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye huyu ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300? Na yeye tena akaipangia thamani kwamba basi ingeichukua hata kama si thamani yake, hata kama thamani yake ilikuwa juu, lakini yeye tayari akapanga thamani, akasema kwa nini isingeuzwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye huyu aliyasema haya si kwa sababu ya kuwahurumia maskini. Biblia husema hivi, hakuwahurumia maskini. Anasema haya kwa sababu yeye ni mwivi. Biblia hutumia neno lugha mwivi, au sisi tuweke katika lugha ya kawaida tuseme ya kwamba yeye ni mwizi. Na kwa nini alikuwa ni mwizi? Alikuwa ndiye amepewa kushika mfuko. Yaani unajua katika kundi la wale mitume 12 wa Yesu Kristo, ndio kitu kingine hapa tuweze kujifunza. Wako watu wengine huwa niliwahi kusikia wanasema Yesu hakutanguliza masuala ya fedha katika masuala ya Injili. Yesu yeye kwake hicho hakikuwa kipaumbele. Yesu yeye alibase sana kwenye masuala ya Injili. Sasa huwa nawashangaa. Yaani huwa unajua kuna watu wanaweza wakawa wanaleta mijadala fulani ambayo ukitafakari na kuangalia, yani wao hutaka kumaanisha ya kwamba Biblia ingeliandika kila kitu. Lakini yako maandiko mengine machache tu yanapotokea yanakutafakarisha hata wewe uweze kutambua kwamba hata Yesu kumbe kwake masuala ya fedha yalikuwa nacho ni miongoni mwa vipaumbele. Na ndio maana akamchagua mtu mmoja ambaye alikuwa ni Yuda, ambaye alikuwa ni mweka hazina wa lile kundi lake. Ndiye ambaye alikuwa akitunza chochote ambacho alikuwa akipata, aidha ni kwenye mikutano kama sadaka, aidha ni wakati mwingine wamepewa na wale matajiri ambao Yesu Kristo wakati mwingine aliwatembelea, kama ambavyo tunaona katika majira haya. Matajiri wengine huguswa na kutoa kwa kadri ya kile walicho nacho. Lakini Yuda yeye katika kuiona hii marhamu anasema ya kwamba ingeuzwa. Na lengo moja kwa moja tunaona ya kwamba hapa si kwamba kuuzwa kwa ile marhamu ingeliwekwa katika mfuko, hata kama ingeliwekwa katika mfuko, si kwamba ile hazina ingekaa. Yuda kwa sababu Biblia imekwisha kumtaja kwamba ni mwivi, angeliweza kuvichukua hivyo katika mfuko. Na ndio maana katika mstari wa 6 sehemu yake ya mwisho anasema ya kwamba naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Yaani yeye alikuwa na desturi ni mweka hazina, lakini wakati mwingine vilivyo katika mfuko, wakati mwingine huvichukua. Lakini tunachohitaji kuona hapa na kujifunza jioni ya leo ni nini? Ni kile ambacho kinaitwa harufu ya Kristo.
Lakini mbali na hapo, hata sisi wakati mwingine katika kutoa kwetu, wako watu tunapotoa, tunapojitoa, tunapojihimu kuwepo katika, kwa mfano kama katika ibada hizi, wako wanaosema ya kwamba hawa watu hawana kazi za kufanya, hawana muda. Mwingine anaweza akasema sasa hivi ningeliweza kuwa ninafanya haya, au ni mwingine anasema siwezi kwenda kwa sababu nina ubize huu. Ni vile tu kuona uthamani wa kile kitu, ya kwamba ule muda si wa kuwa nyumbani mwa Bwana. Naweza nikaifananisha nikaiweka katika fundisho hili na somo hili la jioni ya leo. Lakini Mariamu huyu ambaye anampaka Yesu mafuta, haijalishi amepatikanaje, yeye anatufundisha ya kwamba kuweza kutoa kitu ambacho ni cha thamani kwa habari ya Mungu. Na ndio maana Yesu Kristo ukienda mbele sasa katika mstari wa 7 anawaambia haya ya kwamba huyu ambaye Mariamu, baada ya yale Yuda ambayo sasa alikuwa ameyazungumza, Yesu akamjibu akamwambia, maskini kwanza mnao siku zote, lakini mwache huyu Mariamu afanye hiki anachokifanya, kwa sababu yeye anaiweka, mwache yeye aiweke kwa siku ya maziko yangu. Ni ujumbe ambao analipa kanisa kwa kuonyesha kwamba yeye baadaye kuna kitu ambacho kitakuja kuwekwa ambacho ni kifo chake. Mariamu anatuonyesha kwamba anathamini au anamthamini Yesu Kristo kulingana na kile kitu ambacho alikuwa amekibeba. Lakini sisi tulioko katika kanisa vivyo hivyo tunatakiwa kuithamini kazi hii ya msalaba. Unajua, katika tunapozungumza kuithamini kazi ya msalaba, si kwamba msalaba uchorwe na tuone ya kwamba ni wa thamani sana kama ambavyo labda uko katika nembo yetu au wakati mwingine tukiuona mahali. Hapana. Hiyo ni ishara tu ambayo imebeba taswira na picha fulani. Lakini kifo chake Yesu Kristo ndicho hicho ambacho katika maisha yetu ni jambo kubwa la thamani. Lakini sisi tulio karibu na Yesu Kristo tunatakiwa kunukia. Angalia Yesu Kristo ama mwandishi Yohana anasema ya kwamba ile Mariamu ilipokuwa tayari imepakwa katika miguu ya Yesu Kristo, tena huyo anayempaka akitumia nywele zake kama ambavyo tumeweza kusikia katika somo lililotuongoza leo. Anasema nayo nyumba pia ikajaa harufu. Kama ambavyo mafuta yoyote ya thamani ama manukato yanaweza kufunuliwa mahala na harufu ikajaa, ndivyo hivyo walio karibu na Yesu Kristo ndio walioweza kuisikia harufu hiyo. Leo hii ambao wako karibu na Yesu Kristo wataweza kuyasikia mengi yaliyo ya Yesu Kristo. Walioko mbali hawawezi kuyasikia. Na kanisa la sasa hivi limekuwa na watu ambao wako karibu na Yesu Kristo, lakini niseme ya kwamba yale yanayomhusu Yesu Kristo wao hawayasikii. Kama ni harufu wao hawaisikii. Na harufu ya Yesu Kristo ili kuweza kuisikia ile ambayo labda yeye yuko nayo ndani ya kanisa, ni vile tu ambavyo sisi maisha yetu yatakuwa. Kuwahurumia wengine, kuwa na upendo, kuangalia wengine yapi wanayoyapitia, kuwasaidia pale inapowezekana kweli hawa wanahitaji msaada. Haya ndiyo ya kuwa karibu na Yesu Kristo. Kwa sababu kila amwaminie Yesu Kristo, kwa taswira tulio nayo sasa, anapaswa naye kunukia na kuvutia. Anapaswa kuwa na harufu ile ambayo Kristo Yesu alionayo. Mimi napiga taswira wale wanafunzi waliokuwa ndani na Kristo, hata mafuta yao yalipopakwa pale, inawezekana hata ile harufu kwa sababu ilikuwa imesambaa, walipoondoka pale ndani, inawezekana walipokwenda huko nje, watu waliweza kugundua watu mbona wana mafuta yenye harufu ya tofauti, na wenye kujua thamani yake inawezekana walisema hawa watu mbona wanajipaka mafuta ambayo ni ya thamani. Na wengine inawezekana waliweza kusema hawa watu mbona wanajipaka mafuta ya Mariamu, au kwa sababu Mariamu ni kahaba tayari na wao wamekwisha kuwa naye, ndio maana wanaweza wakanukia harufu yake. Unajua, wakati mwingine unaweza ukakaa karibu na mtu na ukanukia mafuta aliyojipaka ama manukato. Na kwa mfano, tolea mfano mdogo, mfano ikatokea katika wanafamilia, ikatokea anarudi nyumbani akawa ananukia mafuta ambayo kidogo nyumbani hayapo, lakini anapokuwa amerudi nyumbani, inawezekana swali likawepo kwa mwenzake, kama ni mume basi mke akauliza, haya mafuta umeyatolea wapi? Wakati mwingine ukimwambia ya kwamba mafuta haya Nimeyapata kwa sababu nilikaa labda karibu na mtu ambaye alikuwa ananukia, labda nilikuwa tunasafiri nikakaa karibu na mtu anayenukia, ndio maana hata mimi nimeambukizwa hiyo harufu. Inawezekana wakati mwingine usiweze kueleweka, panahitajika maelezo mazuri hapo. Sasa sitaki kwenda mbali zaidi. Lakini sisi tulio karibu na Yesu Kristo kuna vitu ambavyo lazima tu tutaambukizwa ambukizwa, ambavyo watu wakituona kama kweli ile harufu imetuingia vizuri, yale mambo yanayomhusu Kristo yametusogelea vizuri, watu watasema hawa kweli wanacho kile kitu ambacho kinamfanania Kristo. Waliokuwa karibu na Yesu Kristo walinukia kwa harufu ya manukato yale, walisikia harufu ya manukato yale. Sisi kama kanisa tunatakiwa kuishi, lakini tukitambua ya kwamba iko harufu ya Kristo ambayo sasa kama si kwa kusikia, kama si kwa kuona, basi kwa kunusa. Hata hicho nacho hakiwezi kikatushinda. Si kwamba tunaweza tukakosa vitu vyote hivi, ili mradi tu Yesu Kristo aweze kuwa ndani yetu na tuweze kutambua uthamani wake. Lakini kitu kingine kidogo cha mwisho nimalize nacho ni kile ambacho kimepatikana katika neno hili la Mhubili, ambacho kinaonyesha wa namna ambavyo mama huyu anatoa kitu ambacho ni cha thamani sana kwa mtu ambaye alikuwa ni Yesu Kristo. Je, sisi kama mama huyu anavyotoa, tumekwisha kuwahi kuwaza na kutambua ya kwamba hata sisi leo hii tunaweza tukafanya kitu cha namna hiyo? Tutakifanya wapi? Ni katika mambo ambayo yanamhusu Mungu, katika kujitoa kufanya yale yanayomhusu Mungu, kwa mali tulizo nazo, kwa fedha tulizo nazo, kwa muda tulio nao. Na nimekuwa mara nyingi na mara kadhaa nikipenda sana kurudia rudia maneno ya namna hii ya kwamba sisi kuweza kumtolea Mungu vitu ambavyo ni vya thamani. Leo hii ukimuuliza mtu kitu alichonacho cha thamani anaweza kukutajia. Kama ni fedha vivyo hivyo atataja. Kama ni mali alizo nazo nyumbani atataja. Kama amemiliki magari atataja. Sasa yani mimi vitu vya thamani nilivyo navyo ni magari. Vitu vya thamani nilivyo navyo ni mashamba. Vitu vya thamani nilivyo navyo ni ardhi. Vitu vya thamani nilivyo navyo ni mazao ambayo nimevuna. Je, sisi tunaweza kwa namna hiyo tukamtolea Mungu vitu ambavyo ni vya thamani? Jumapili ijayo tutakuwa na, niseme ni sehemu ya sherehe ya mavuno, kwa sababu tutakuwa tunakamilisha awamu ya kwanza ya mawekesho ya mavuno. Tunapokwenda kumtolea Mungu mavuno yetu ni yale ambayo yana thamani tu. Lakini inawezekana tukatoa yasiyokuwa na thamani. Na katika kutoa yasiyokuwa na thamani inawezekana ni kwa kutokujua. Lakini sisi kutoa kwetu vitu vya thamani ni kwa sababu tunao upendo. Na katika Agano Jipya ndio maana iko kidogo na utofauti katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale kutoa zaka ilikuwa ni sheria ambayo ulikuwa ukivunja kidogo basi atakukuta yale mengi ambayo ni mabalaa ambayo yanatajwa katika Biblia kwamba yangeliweza kukuta. Lakini katika Agano Jipya, kwa sababu tumekwisha kugundua umuhimu wa Mungu kupitia Yesu Kristo, tunatoa kwa sababu ya Mungu namna vile ambavyo ameweza kutubariki. Sasa kwa kuwa Mungu amekwisha kutubariki, tunarudisha kwake. Na ndiyo maana leo hii niwaambie jambo moja. Mungu wetu anapokuwa akitubariki, watu walio wengi hutamani kuona zile baraka ambazo anatupatia. Watu wengi husema, hawa watu wao si wanamtolea Mungu, wao si wanamsikiliza Mungu ambacho ameelekeza, wewe tuone namna wanavyobarikiwa. Sasa Mungu kwa namna hii ama kwa namna hiyo wao ambavyo wanakuwa wanawaza, na sisi ikatokea tukawaza hivyo. Ndio maana mara nyingi sana tunaweza tukaangukia katika mtego wa yule mwovu kwa kuonyesha ya kwamba sasa watu wenyewe wamekaa wamesubiri ili tuweze kubarikiwa na baraka yetu ile ambayo inawezekana tulitarajia. Hata sisi katika kuwaza kwetu siwaze juu ya baraka zingine. Yaani kuna baraka ambazo unakuta muumini anakuwa anawaza sana kwamba lazima hii iweze kuwepo, haijatokea kwa wakati, wakati mwingine anarudi nyuma katika kumtolea Mungu. Mimi nikiwaza sana kwa huyu Mariamu ambaye aliweza kutoa hiki kitu ambacho ni cha thamani, manukato haya, hakuangalia nyuma. Yaani wala ninachowaza ni kwamba hakuwahi kuwaza. Yaani kwa muda ule hakuwaza ya kwamba wapi nitaweza tena kupata labda fedha niweze kununua manukato kama haya. Sababu Biblia inasema ya kwamba aliweza Kumwagia. Katika injili nyingine anasema ya kwamba aliweza kumwagia kwa sababu alifungua kichupa na akawa amemwaga. Na injili nyingine anasema kwamba aliishia kupaka, alimwaga. Ina maana sasa kumwaga kitu ambacho ni cha thamani ni kazi kweli kweli, na ni kitu ambacho kinatafakarisha. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, ninaamini kila mmoja wetu aliyeko mahala hapa jioni ya leo anatamani sana kunukia harufu ya Kristo kama somo letu jioni ya leo lilivyokuwa. Na Bwana awabariki. Amen.